Wazazi katika kaunti ya Wajir wameonywa dhidi ya kuwaruhusu watoto wao kujiingiza katika misafara ya mikutano ya kisiasa. Idara ya watoto katika kaunti hiyo imeonya kuwa itawatia mbaroni wazazi wowote ambao hawatawajibika, huku wakitoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwaondoa wagombea watakaotumia vibaya wanafunzi kwenye kampeni zao. Abdulghafar Hussein anaarifu zaidi.
Wanafunzi someni, walimu fundisheni.
Ripoti ya idara ya watoto kaunti ya Wajir inaonyesha kwamba visa 3,000 vya dhulma dhidi ya watoto vimeripotiwa tangu mwaka jana. 2,000 kati ya visa hivyo ni vya wazazi kuwapuuza watoto wao. Na huku joto la kisiasa likizidi kupanda, wazazi katika kaunti hiyo wanasemekana kutowajibika na kujihusisha na siasa, huku watoto wao wakipata fursa ya kukwepa shule na kujiunga na misafara ya kisiasa.
Mara nyingi unapata kwa sababu labda kuna rally na kuna mkutano Nairobi ama Wajir, wazazi wanaacha watoto peke yao wanaenda kwingine, wanafuata magari, msafara ya magari ambayo inaenda kampeni. Hawa watoto wanaachwa peke yao. Na mara nyingi nimepata cases kwa ofisi ya wanaume kukuja kucomplain juu ya wamama ambao wanaacha watoto nyumbani na wanaenda kufuata msafara ya siasa.
Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 watoto 8 waliripotiwa kupoteza maisha yao katika kaunti ya Wajir. Na sasa idara ya watoto imetoa wito kwa tume ya uchaguzi IEBC kuwaondoa wagombea watakaotumia watoto kwenye mikutano yao.
They should disqualify candidates who are misusing children in their political rallies. Because we have come to realize that there are several cases of deaths that have been reported in the past because of the children getting involved in political rallies. And we are also going to arrest parents whose children are found in political rallies. Kwa sababu hao watoto wanafaa kwenda shule. Hawa watoto tusiwapate kwa political rallies.
Aidha, jambo lingine ambalo limezuka ni ndoa nyingi kuvunjika kwa sababu ya kutofautiana kuhusu maoni ya kisiasa, jambo ambalo pia linaathiri maisha ya watoto hapa.
Ningependa tunawahimiza wazazi kwamba wako na jukumu kubwa kabisa kuhakikisha kwamba watoto wao wanakaa mzuri. Mzee penda mama, mama penda mzee, si ni kweli? Yes, so that kuwe na amani katika hiyo nyumba. Kukiwa na amani, hiyo upendo pia itasambazwa kwa mtoto, ama namna gani?
Mbali na siasa, mizozo ya kijamii na ukame imetajwa kuwa changamoto kuu inayowaathiri watoto wanaoishi katika kaunti ya Wajir.
Tuhakikishe ya kwamba wakati huu wa transition hakuna mtu anakufa kwa ajili ya njaa, na pia tuhakikishe ya kwamba kwa ajili ya hii campaigns hatutapata watu wanapigana kwa ajili ya maneno ambaye mtu mmoja alizungumza mahali fulani.
Huku joto la kisiasa likizidi kupanda kote nchini, wazazi katika kaunti ya Wajir wamehimizwa kuwajibika na kuhakikisha wanafunzi hawajiungi na msafara wa kisiasa. Abdikafar Hussein, runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.